Kuna mzimu anaitwa Nandenga, huwa anakataza watu wasiweze kwenda kuchimba hiyo ming'oko.
Mzimu wa
Yupo huko porini, yuko porini huo mzimu anaitwa Nandenga, kwamba mtu ukienda anaweza kakupoteza au kakuta mama na mtoto wanachimba ming'oko, baadaye ukapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mpaka sasa hivi inafanyika hiyo.
Yaani inaaminika hivyo hadi sasa hivi kuna baadhi ya watu wanapotea, usirudi nyumbani usiweze kuiona njia, unazunguka baadaye hivi kwenye.
Na akiondoka anachukua, huyo mzimu unachukua kila mtu au unachukua watu wa asili ile ya Wamakonde,
Yaani sana sana ni Wamakonde ndio huwa wanaenda kuchimba ming'oko, ndio wanaojua kwenda kuchimba ming'oko.
unawapoteza na maiti zao hazionekani,
Wanapotea, wanakuwa waoni
ambao ndio wake wenyewe wamesha kuona mtu akapiga picha.
mzimu hawajawa.
Kama watu wa Mtwara, sisi tumekuja kwenu kuwatembelea na kutaka kuwakuza watu kiroho. Sawa? Tunaangalia wamefungwa wapi. Unajua kunaweza kwa watu wamefungwa lakini wasijue wamefungwa. Mfano huo mzimu, watu wakienda mashambani, unaenda unawapoteza watu. Sasa unaweza ukahangaika labda kutaka kuwainua watu kiroho wamjue Mungu zaidi, kumbe wamefungwa na mzimu uko kule. Kwa hiyo kwa mfano hapa sasa hivi Mungu aliponiambia nenda hapo makumbushoni, maana vipi kama Mungu asingeniambia? Kwa sababu hapa nimejua niombeje kwamba kuna watu wa Mtwara wale wa Makonde, kuna mzimu wao unawaua. Sasa unang'ang'ana kuleta mabadiliko ya kiroho lakini kumbe hujui chanzo. Yes, chimbuko lao. Tunalitukuza jina la Bwana, yeye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na kuzitanda mbingu na kuweka bahari na mito. Mungu ambaye ametuweka sisi wahubiri wake, watumishi wake katika nyakati za siku za mwisho kuihubiri injili ya uamsho, injili ya ufalme wa Mungu na matengenezo ya kanisa, matengenezo ya kiroho. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametujalia kutufunulia mbingu. Mungu amenifunulia mbingu tena kwa mara nyingine, akaniambia huu ni msimu mpya wa saba, msimu mpya wa saba, ambao msimu mpya wa saba unaleta ukamilifu katika injili ya ufalme. Maana ni wa saba, namba ya saba ya Mungu. Maana yake roho saba za Mungu zimetumwa duniani kote ili kwenda pamoja na msimu huu. Ndio maana utaona katika kampeni yetu ya mkoa kwa mkoa, Mungu alituambia tuanzie mkoani Morogoro, na tukaita kongamano kubwa, watu kutoka mikoa yote ya Tanzania tulikuwa nao mkoani Morogoro, wa mama, wa baba, vijana na watoto tulikuwa nao, tukiwa na maombi ya siku saba. Na awamu ya pili ilikuwa na siku saba, lakini awamu ya kwanza ilikuwa na maombi ya siku tatu. Na tumezivunja madhabahu za miungu migeni katika nchi ya Tanzania kwenye hayo maombi, na nikaagiza ya kwamba kila mtu aliye katika taifa hili azivunje madhabahu katika msimu huu, maana Bwana ametangaza kuleta njaa kwa miaka mitatu. Nikamlilia Bwana, nikamwomba. Nilipopelekwa kwenye kikao cha mbinguni, Bwana akaniambia, unayo hoja ya kuleta kwenye ajenda iliyoko mbinguni kwamba twaweza kugairi au la? Nikamwambia Bwana, naomba muda wa miaka mitatu mingine ya shibe, ili ya kwamba mwaka huu 2024 na 2025 na 2026 ikawe miaka ya baraka, miaka ambayo Watanzania watapata mavuno mengi, maana njaa inakuja dunia nzima, karibu dunia yote njaa inakuja. Lakini Bwana akanambia, ikiwa hoja yako itakuwa na mashiko, maana yake tutakusikiliza. Nilipokuwa mbele za Bwana nikamwomba Mungu atupe miaka mitatu ya shibe, naye Bwana akaniitikia akaniambia, ndiyo, nimepokea, na peleka watu wako wakusanye pale mlima Sayuni kwa ajili ya kuomba muda wa siku saba, wakae kimya mbele zangu, nami nitawapelekea neno la maarifa ili wajue namna ya kukusanya chakula kwa miaka mitatu ya shibe. Na baadaye miaka mitatu ya shibe ikiisha, dunia inakwenda kuingia katika mabadiliko mazito mno, ambayo mabadiliko haya niliyoonyeshwa mwaka 2020, na Bwana akanambia yataanza mwaka 2023, na tayari mabadiliko hayo niliyatangaza mwaka jana.
Kwamba dunia inakwenda kuingia katika mabadiliko mazito makubwa ambayo miaka 7 inakuja mbele yetu kuanzia 2023 mpaka 2030, na hii njaa iko ndani yake katika hiyo miaka. Maana yake dunia inakwenda kupita kwenye mpito ambao haujawahi kutokea, na mpinga Kristo anaandaliwa tayari. Kwa hiyo lazima uchumi wa kila nchi ushuke ili mpinga Kristo aweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom wana wa Mungu. Kwa hiyo yeyote anayepata ujumbe huu, angalia tulipotoka Morogoro tukaenda tukapita Pwani, tukapita Dar es Salaam, tukapita Lindi. Lindi ndio tumejikita kama mkoa wetu wa pili, na Mungu ametenda mambo makuu. Maana katika mkoa wa Lindi Bwana alinionyesha mnyama mkubwa. Ile siku yetu ya tatu mkoani Lindi, yule mnyama alikuwa anakunywa damu za watu, na yule mnyama alipotuona akaja kututaka kutuangamiza, akaja mpaka kwenye gari letu. Niliona katika maono anatufuata kwa nguvu ili apate kutuangamiza. Alikuwa ni mnyama mkubwa, sijawahi kuona ukubwa wa mnyama kama huyo, na sura yake na muonekano wake. Alikuwa na meno marefu mno yametoka nje kama chuma, naye alikuwa ananivizia anasema, Mwalimu Tengwa, nitahakikisha hautafika kwenye safari ya kampeni ya kuzunguka mkoa kwa mkoa ukizuia damu kumwagika, wakati sisi tumeandaa damu imwagike ili tuweze kunywa damu. Kwa hiyo Bwana akaniambia huyu mnyama ataanguka mara ghafla. Nikaona malaika mkuu kutoka mbinguni akiwa na upanga, akaja akamkata vipande vitatu. Huyu mnyama akaangushwa chini. Naam, mahali pake hapakuonekana tena. Ndipo kesho yake tukawa na maandamano makubwa ya kuzunguka mtaa kwa mtaa na mji kwa mji kama mlivyoona kwenye ile klipu ya Lindi. Na sasa ni zamu ya mkoa wa Mtwara. Tunaingia mkoa wa Mtwara, na kama mnavyoona ndio tunaingia kwenye maingilio ya mji na tunayakamata malango ya mji. Bwana, katika jina la Yesu, enenda pamoja nasi tunapokaribishwa katika mkoa wa Mtwara. Vunja madhabahu zao zote. Tunatamka neno la kuvunja madhabahu katika jina la Yesu. Madhabahu zote za mkoa wa Mtwara zilizowekwa kwenye malango, zilizowekwa baharini, zilizowekwa ardhini, malango yote yaliyowekwa angani, malango yaliyoleta mila na desturi, malango ya kuzimu, malango yaliyoshika makonde yanaangushwa katika jina la Yesu. Mizimu yote inatupwa nje, inaangushwa katika jina la Yesu. Tunauteka nyara mkoa wa Mtwara, tunateka nyara wanaume na wanawake, tunateka nyara ardhi na mbingu, tunateka nyara watoto na wazee, tunateka nyara kila kitu, tunateka nyara viongozi wa serikali na kuwatia katika mikono ya Mungu. Tunateka nyara kila mfanyabiashara apate kuitii imani katika jina la Yesu. Tunaashiria nguvu ya mabadiliko katika msimu mpya wa saba wa ukamilifu wa Bwana. Tunaachilia na hizi kurasa tatu katika kitabu kinachohusu Tanzania kama mzeituni wa Bwana. Nguvu ya Mungu ipate kwenda kila mahali. Bwana, tunapokanyaga kila mahali katika huu mkoa, nguvu zako zipate kuatamia na kufunika, na wingu lako la moto liende kaskazini na mashariki na mwisho wa mkoa huu wa Mtwara, maingilio yake na matokeo yake, katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu umetuelekeza na umenipa pointi ya kuanzia. Tazama, umenipa pointi nianzie katika makumbusho yaliyopo Mikindani, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za madhabahu zao zimeangushwa hata nchi. Mkono wako na uwezo wako uko pamoja, upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, umekwisha kutamalaki na uwezo wako uko pamoja na sisi. Sante kwa utisho wako, sante kwa roho ya utisho, sante kwa moto wako unaopita kama mavu ukiteketeza na kuharibu madhabahu zao na kuzipindua. Na sasa e Bwana, ukalikalishe jina lako katika mkoa huu, nguvu ya uamsho ikavume sasa. Sasa naachilia nguvu ya uamsho rikanda, naachilia nguvu ya uamsho kila mahali. Ninapanda madhabahu ya Mungu katika mkoa huu katika jina la Yesu. Ninapanda madhabahu ya uamsho, nguvu za Mungu zipate kuwatamia watu wote katika jina la Yesu katika mkoa wa Mtwara, na uwezo wa Bwana upate kufunika naam na kutamalaki katika Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Fuatana na mimi kila mahali tunapokanyaga. Sadaka yako ni muhimu sana katika kila hatua moja ya mguu wetu. Kila tunapokanyaga mahali pale panatikiswa. Kumbuka, ukipanda sadaka yako mahali panapotikiswa, maana yake umetikisa pamoja na miguu ya Bwana. Hebu panda sadaka ya kutikiswa mahali hapo. Tunapokanyaga katika ardhi ya Mtwara, mahali pale panatikiswa. Tukikanyaga Ruvuma, mahali pale panatikiswa. Tukikanyaga Mbeya, mahali pale panatikiswa. Na wewe nenda nasi katika hiyo sadaka, maana Mungu atazijaza hazina zako na kukumwagia baraka hata isiyopo nafasi ya kutosha au la, maana utakuwa umefanya mahali ambapo injili ina uhitaji. Mungu akubariki, akutendee mema kwa Yesu Kristo. Amen. Maendeleo yanaweza kuwa na aina tatu. Swali langu nataka litokee hapo. Kuna maendeleo ya kijamii, lakini pia yakabeba uchumi, maendeleo ya kiuchumi na maendeleo ya kiroho.
Kama watu wa Mtwara, sisi tumekuja kwenu kuwatembelea na kutaka kuwakuza watu kiroho. Sawa? Tunaangalia wamefungwa wapi. Unajua kunaweza kwa watu wamefungwa lakini wasijue wamefungwa. Mfano huo mzimu, watu wakienda mashambani, unaenda unawapoteza watu. Sasa unaweza ukahangaika labda kutaka kuwainua watu kiroho wamjue Mungu zaidi, kumbe wamefungwa na mzimu uko kule. Kwa hiyo kwa mfano hapa sasa hivi Mungu aliponiambia nenda hapo makumbushoni, maana vipi kama Mungu asingeniambia? Kwa sababu hapa nimejua niombeje kwamba kuna watu wa Mtwara wale wa Makonde, kuna mzimu huo unawaua. Sasa unang'ang'ana kuleta mabadiliko ya kiroho lakini kumbe hujui chanzo, yes, chimbuko lao. Kwa hiyo kumbe pia kuna hiyo shida. Sasa swali langu ni hili. Je, ninyi kama wasimamizi wa mambo kadha wa kadha wa makumbusho na serikali, natumika pamoja na sisi tuko ndani ya serikali hii, mko tayari kuyapokea mabadiliko kama ambavyo mlimpokea Livingstone, japokuwa si ni vitukuu vya hawa wazee wetu? Mko tayari kuyapokea mabadiliko watu wa Mtwara, tukienda kwenye makao yao kule vijijini, kuwaeleza watoke kwenye asili yao kwamba sasa tuingia kwenye mabadiliko kama walivyokuja wakoloni Waingereza wakanunua watumwa, yakawa mambo moja mbili tatu mpaka wakafikia hivi, baadaye yakawa makumbusho. Je, hawaoni tena kwamba sasa hivi ni wakati wa kutoka kwenye hiyo hali na kwenda kwenye wakati mwingine? Nimetembea kule, nimekuta kwenye, nimetembelea fukwe karibu zote, nimeona watalii wanaingia, hoteli zina gharama kubwa hapo kuliko hata Dar es Salaam hapo. Sasa swali, kwa nini asili sasa ya Wamakonde wasikubali tena kubadilika kutoka pengine kwenye kuwa labda na dini moja? Unajua mikoa pia ukiwa na dini moja kunakuwa na changamoto sana. Mfano Waislamu labda ndio waliompokea huyu bwana nani yule umenieleza pale, akawapa Uislamu yule Mwarabu wakaupokea. Kwa nini tena wasipokee mabadiliko mengine ya kuwatoa tena kwenye hali hiyo kwenda mahali pengine, japo hailazimishwi? Hii hali unaionaje, unaisemeaje katika mabadiliko haya? Hawa walipokea mabadiliko, haikuwa dhima yao, hawakuwa wameiari, walipokea mabadiliko kutoka kwenye utumwa. Huyu naye alipata Ukristo, ndio maana tuna dini ya Roman Catholic na Anglican. Ni kwa sababu kuna mtu alikuja akawanunua watumwa, akawapa uhuru wa Ukristo. Okay. Sasa wamekwamia hapo. Vipi uhuru wa kumpokea Roho Mtakatifu, uhuru wa Kipentekoste, wa kukaa na Mungu, wa kuishi na Mungu? Hatuna uhitaji wa watu wa Mtwara tena kuyapokea mabadiliko katika sura nyingine.
Watu wanahitaji mabadiliko kwa sababu sasa hivi watu wengi wameharibiwa na utandawazi na yaani wanasema labda tuseme yani wanaiga vitu ambavyo vinafanyika huko kutoka ughaibuni. Kwa hiyo tunasahau asili yetu na kadhalika.
Okay, umenipa maswali mawili. Kumbe ugaibuni walitupa tena utumwa mwingine, tunakuwa utumwa wa mitandao na tunaiga tabia zao mbaya tena. Kwa hiyo wanaweza wasitufanye kuwa watumwa au Waingereza na wazungu na Waarabu, watusifanye kuwa watumwa wa kutubebesha mijeredi nani yoke kama hizi na minyororo kwenye miguu na mizigo, ila wakatufanya kuwa watumwa spiritual,
Wakatufanya watumwa
utumwa wa kifikra, utumwa wa mawazo. Hatuna uhuru wa kuamua wenyewe. Kumbe basi ni heri utumwa huu kuliko utumwa wa sasa, ambapo kila mtu akiwa nyumbani kwake ana smartphone anaangalia mambo ya ajabu,
badala ya kwenda kulima, yeye yupo anatafuta hela anunue bando akae chat.
aangalia upuuzi. Okay, huo tu. Haya, wa kwanza. Wa pili, tubaki na asili yetu ipi? Asili hii mi sioni kama ni nzuri ya mama mjamzito, kama niona pale kwenye ile phase 1 pale, mama mjamzito akipokea hataki kula mayai, akila mayai anakuwa katika ile sura ya kutoka kama lijitu, anakuwa kama jitu. Huoni kwamba pia hiyo asili pia ni wakati wa kutoka kwenye asili turudi kwenye asili ya uungu Mungu alivyotuumba?
Kwa mimi ninavyoona asili hiyo ilikuwa ni nzuri, kwa sababu watu hapo zamani wa zamani walikuwa wakiambiwa usile hiki, walikuwa hawali.
Naam.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanaletewa hivyo vinyago ambavyo vinaonyesha madhara ya baada ya kukiuka wewe kula hicho kitu. Kwa hiyo walikuwa wanakataa kabisa hawali, lakini walikuwa wanaokolewa wao wenyewe na pamoja na watoto wao, kwa sababu zamani kulikuwa na madaktari kwa ajili ya kufanya upasuaji, kwa sababu mama akila mayai protini inakuwa nyingi kwa ule mtoto, kwa hiyo mtoto anakuwa mkubwa, mwisho wa siku kwenye kuzaliwa anashindwa kukua. Kwa hiyo mama anaweza akapoteza maisha yake pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo wale walikuja na kitu kingine kwamba hapana, usile.
Kila mayai atafanana na huyu mtu au huyu, hamna mama ambaye anataka kuzaa mtoto mwenye kipara na masikio.
Kwa hiyo ni kama waliwadanganya. Yaani maana kwamba kila mahali utakuwa hivi, kumbe lengo ni kuwasaidia wajifungue.
Kumbe lengo salama.
Jamani, sio mmesikia hilo? Nataka kuongea kidogo na watu. Sio hii kitu cha ajabu sana. Yaani kwamba hawa ndugu walipojua kwamba hakuna madaktari wa kuwazalisha wajawazito wa mama wanapopokea mimba, ni kwamba waliwapa elimu ya uongo kwamba wakawatengenezea picha kama ile ambayo nimekuonyesha pale, nafikiri utaiona hapo kwamba anakuwa na mdomo wa namna fulani hivi, kumbe anadanganywa ili asile mayai kwa lengo tu la kumlinda, ili kama elimu, ili asijifungue mtoto mkubwa alafu akapoteza maisha yake. Oh, kitu cha ajabu sana. Nisingeuliza swali ningeondoka bila kufahamu.
Bila kufahamu. Kweli.
Kumbe natakiwa niendelee zaidi. Twende mahali pengine nje ya hapa. Kuna mahali pengine. Libarikiwe jina lako e Bwana Mfalme. Ulinielekeza nije hapa kwa ajili ya kutamka neno na kuona asili ya hawa ndugu zetu kabla sijapeleka injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba uweza wako na nguvu zako upate kuwepo kwa watu wa Mtwara. Baba, neno lako limekuja kwao. Tazama asili yao, nimeona, nimetazama mahali walipokuwa wakitumikishwa na watumwa. Mungu, sasa uko utumwa wa kiroho ambao umewakamata, uko utumwa wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa mabadiliko kwa watu wa kusini, ni wakati wa mabadiliko kwa watu wa pwani katika jina la Yesu. Ninaomba mabadiliko haya Bwana yaende mkoa mzima wa Mtwara, yaende kila mahali haya mabadiliko, yaende kila mahali, yaende kwa wakuu wa dini, yaende kwa mashehe, yaende kwa viongozi wa serikali, yaende kwa watu wa kawaida wafanya biashara, yaende kwa watu wavuvi wa baharini, yaende kila mahali haya mabadiliko katika jina la Yesu. Bwana, naiponya Mtwara na vifo vyote vya watu ambao wanaliwa na mzimu katika jina la Yesu. Mahali kwingine mjini wanaweza wasijue, lakini huko vijijini watu wanapotea, watu wanaondoka na huo mzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano, na ninavunja nguvu za hiyo mizimu, ninavunja nguvu zote za hizo asili za watu wa Kimakonde katika jina la Yesu. Mizimu yao ninaiangusha chini. Baba, nataka mabadiliko yapate kutokea katika huu mkoa katika jina la Yesu. Ninaomba pia kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu 2024 na 2025 ukawe wa amani, damu isimwagike Baba, wala kusiwe na uchochezi kwa namna yoyote ile katika jina la Yesu. Uchaguzi wa wenyeviti wa mtaa, uchaguzi wa madiwani, na mwaka kesho uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa rais katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana kukawe na amani. Zuia Baba ghadhabu yako, kwa kuwa miguu yangu imekanyaga hapa, na uliniambia nitakapokanyaga katika kila mkoa, Mungu utaiponya huo mkoa na utaubariki huo mkoa na utaleta mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kila namna. Watu wa Tanzania wasiwe watumwa kwenye utandawazi, wasiwe watumwa wa mitandao katika jina la Yesu. Ninaondoa utumwa wa kifikra, ninaondoa utumwa wa kimawazo katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya Bwana wanasiasa wote watakapokuwa wanachukua fomu za kugombea uchaguzi mbalimbali, Baba, ninaomba upate kuwatendea mema, wakawe na utulivu katika mkoa huu wa Mtwara, kukawe na utulivu katika wilaya zake, kukawe na utulivu katika siasa upande wote wa vijijini, kukawe na utulivu juu ya wamama na juu ya wanaume. Baba, kukawe na utulivu, damu isimwagike kwa namna yote ile katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli Mungu ulinionyesha, ndio maana nimechukua gharama hii kubwa kutembea kila mkoa nikiomba kwa ajili ya huo mkoa. Bariki mabinti wa mahali hapa, lete geuko la ndani kwa wasichana na watoto wadogo, kwa vijana na wanaume wazee, kwa mabibi na mababu. Leta badiliko la kweli katika jina la Yesu. Kukatokea mapinduzi Bwana, kama ambavyo Tanzania tulipata uhuru na huu utumwa ukaondoka. Sasa Bwana, ninaondoa utumwa wa kifikra na mawazo, kalete uhuru ndani yao, ukawape fursa, ukawape kuona fursa zilizopo katika nchi ili wasiwe watumwa wa mataifa mengine. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kiongozi wetu wa kutuonyesha utalii huu na makumbusho haya. Mbariki pamoja na familia yake na wazazi wake, watendee mema Bwana. Ametupa ushirikiano mkubwa, wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika idara ya makumbusho, Mungu hapa Mikindani ukapate kutenda mema hapa Mikindani katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na malaika wako watakatifu waende kila mahali Bwana, kwa kuwa Mungu unasema watasikiaje wasipopelekwa, watapelekwaje kama watu hawajawapeleka? Baba unasema watasikiaje kama tusipokwenda? Tumefika na tazama sasa tunasema, na kwa sababu tumekanyaga Bwana, uamsho ukaende, uamsho uingie misikitini, uamsho uingie makanisani, uingie huko Anglikana, uingie Roman Katoliki, uingie kwenye misikiti, uamsho uingie masokoni, uingie kwenye nyumba za wakazi wa mahali hapa, kila mahali Baba, nguvu zako zikatawale, na Tendea mema na kuwainua katika vipato vyao vya kila siku. Mungu ukiwajalia kufanikiwa katika jina la Yesu. Watu wanaotumia bahari kupata uchumi wao, Mungu zuia upepo unaopiga mashua zao na wakaweza kupoteza maisha. Yale mapepo na majini ya baharini yanayokunywa damu za watu yapate kushindwa katika jina la Yesu. Nguvu zako na uweza wako Bwana upate kutawala. Tunalibariki jina lako na kulinua. Miguu yetu inapoondoka mahali hapa tunakwenda mahali pengine, Mungu utukufu wako na miguu yetu kwa sababu imekanyaga, basi mahali hapa pamebarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Tunakushukuru sana. Barikiwe.
Karibuni tena.
Asante sana.